Anaharibisha pesa, anaharibisha vitu oliangi na bengine balimanifeste mu ma message. Na ingine ningependa nikwambie we mtoto wa Mungu, we Mkristo, kila kitu yako kwanja kumaja bangapi kwanja leo na kuombea chakula ishaka kwa problem. Tunanja kwa sababu pagani huko mugari huko natafuna, huko wapi huko nakula, huko wapi hauna hata wakati ya kusanctify na chakula yenye uko nakula. Nguo ndio tapata wakati sutabirangura tu fua mulete samwa zilingia 1400 ya 1400 ya Joe Biden samwa zilingia zinakupa mazimu. Tubebe tu hauye binyoko na beba binyolo mama alifunuliwa. Mungu atusaidie sana, mwache nicheke. Mwache nicheke juu mimi najua chi watu wa Mungu tulisha kwa mconfusion ya nguvu sana. Uko nenda nunua vitu haujui. Leo shetani unatafuta njia zote ya kuavoir batu, njia zote possible, na verni ya kupakala kumukono hakuna kwenye haiko napenda atie griffe yake, atie trace yake. Jua na yo siku zake zinabakia kidogo, ana tena muda. Nje kunataka profiter mu desordre. Na wewe senye unazofika maisha ya kuomba, hauna wakati ya kuomba, hauna wakati ya kufunga, hauna wakati ya kudiscerne, hauna wakati ya kuchunguza, hauna wakati ya kumedite. Njo tunazolana tu kikundi hivi, tuko naenda ngamia massivement. Mungu atusaidie sana na tusamee. Mungu atusaidie na atusamee. Kwa hiyo nitawaga nikibachie verset biblique Apocalypse 22:11. Ukiwa na wakati pata muda wa kuisoma. Soma Apocalypse 22:11. Sitasoma juu ya muda, lakini na wenye kujitakasa wazidi kujitakasa, na wenye kujichafua wazidi kujichafua. Meshie tutashimama kwa zamu yetu kwa kutangaza injili ya kweli. Yesu ni Bwana. Hakuna njia mbili ama tatu, ni moja tu ya kweli na uzima, na ni Yesu Kristo. Kiri na uamini kwa moyo wako kwa Yesu ni Bwana. Hakuna ABC, hakuna gauche droite au nini, ni Yesu na ni Yesu. Ye peke tu. Ye ndio njia ya kweli na uzima. Na tukue badisiple yake, tuwe wafuasi wake, tumufanane. Haiko kwa kusema tu Yesu ni Bwana, matendo yetu tushuhudie. Mungu awabariki. Ni wenu Mama Gloria, Mama Kialondawa, Mama Lilian. Mungu akubariki na zidi tena kuombea na nitaendelea kusupport. Siko obligé nijitangaze kwa nitakusupport, mais hopefully Mungu ataniwezesha kwa nguvu kidogo yenye atanipatia. Kama uko batu bawili benye mimi naweza ombea, kama uko batu bawili batatu benye mimi naweza ombea, Mungu anikumbushe na we nikutie ndani ya maombi yangu na yenyeko ndani mwako juu ya kuedifie peuple ya Mungu. Mungu aipatie ye peke forme yenye anataka na gisi ya kuitoa, na bahusika benye Mungu anatayarisha baokoke a travers message yenye natoka kukinywa yako. Mungu abatayarisha badispose, na hatutakatala vita, vita iko pale tu. Mekwa mwisho tunajua taji kuroni iko inawekewa kwa faveur yetu. Hatutakata tamaa. Na wabariki wote wapendwa, kila wote mwenye alipata muda wake ya kunifuata. Mungu akubariki sana na kutakia kila laheri, na mwenye atapata courage ya kushare hii video, Mungu akuzidishie tena. Na benye habaya subscribe ku YouTube channel yangu, karibu watoto wa Mungu, karibu sana les élus de Dieu, karibu mu subscribe, cliquez pale fasi ya kusubscribe, cliquez pale kuklosha notification. Kila mara tukisambaza video utakuwa parmi batu wa kwanja kwanja kujua huyu mama ameshasambaza video. Baba, naliasanti jina lako kwani umeniwezesha. Baba, nalibariki jina lako milele, utabakia Mungu. Uko Mungu wa mzuri sana, Mungu wa upendo. Baba, ni juu ya upendo tu ndio naleta tena uamsho ndani mwetu. Ninaombea hii nafsi ambayo ilitaka angamia juu ya ignorance, juu ya kukua ndani ya via idolatrie, juu ya tamaa ya vitu ya dunia.
Mungu wa huruma, Baba, saidia hii nafsi iweze kupona. Jue peke njo mwenye uko na uwezo ya kubadilisha mtu. We peke njo unajua kondo zako. Hakuna hata mmoja mwenye ataishape. Na usiruhusu hata mmoja shetani amurekipere juu ya ignorance. Baba, muda njo hii, neema bado ingali. Naomba neema juu ya umama mwenye ameshazofika kimaombi na kuombea hata chakula mbele etie kumeza ilishaka mshinda, ashaka kuwa telema etufe. Baba, umfungue. Namwombea detoxification spirituelle, uweze kutosha yote yenye haiko yako, yenye haikiri jina la Yesu Kristo ndani yake, ndani ya upapa, ndani ya umama, ndani ya kijana, ndani ya msichana, ndani ya mzee, ndani ya mtoto. Baba, tosha yote yenye haikiri jina lako ndani mwake. Wepeke renye sasa, Saint Esprit renye, ile uamushe ile nguvu, muvike nguvu mpya. Baba, ninawaombea watu wako, usiruhusu wapotee. Baba Mungu wa huruma, je ne suis rien, acha nishuke, wewe uinuke Papa Mungu wa milele. Baba, mimi nakupenda, mimi nakuheshimu na mimi nataka uniwezeshe niweze kumaliza mwendo kwa salama. Siku moja niweze kusema Baba asante, juu nafasi yangu ilikuwa reserve, ilikuwa na ningoya. Nifurahi katika ufalme wako. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Asante Baba. Mimi naomba kidogo, mimi najua kwa mengi ndio utafanya. Yote ni kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbarikiwe na kwa heri wenu Mama Gloria Zawadi Kemwele. Bye.